Siku chache tu baada ya kisa hicho kutendeka, vituo vingine vitano vya kuabudu, kanisa la Worldwide, kanisa la Seventh Day Adventist na Legio Maria pia viliathiriwa, kwani kanisa la Pentecostal sasa limekuwa moja ya waathiriwa wa hivi karibuni. Kufuatia visa hivyo, washukiwa 10 wamekamatwa na maafisa wa polisi.
Tuna watu ambao tumekamata already watu 10 na uchunguzi unaendelea, na ninaamini kwamba tutapata jawabu hivi karibuni. Jambo ambalo ningeomba wananchi ni kwamba tushirikiane ili tupate usalama wa kutosha katika area hii. Tushirikiane, tutoe information kwa polisi.
Naibu County Commissioner Ibrahim Mohammed amesema washukiwa hao wanapigwa msasa na maafisa wa polisi.
Ningependa kuomba kila wakati tuwe na barasa kama hii, na katika barasa kama hii si tu kwa viongozi wa usalama, hata viongozi wa kiroho tuje pamoja, tuombe pamoja, tushirikiane ili tuweze kuyatatua yale matatizo ambayo yako katika maeneo mbalimbali, kwa sababu tunajua tukiwa upande mmoja hatuwezi tukaendelea, lakini tukishirikiana pamoja. Kwa hivyo hayo ndio tunaomba, na tunajua ya kwamba hata vile tumesema si tu madawa ya kulevya, pombe inaleta mambo hayo, hata malezi katika familia.
Wakazi eneo la Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii, wanahofia usalama wao kutokana na visa hivyo ambavyo vimeshuhudiwa kwa muda sasa.
Kwa hizi ushomaji wa makanisa, hii ni jambo mbaya ambalo limetendeka hapo na hatuwezi kubali iendelee, lazima tuwe tupate suluhisho. Kwa hivyo tumeita wananchi ili tujadiliane tupate suluhisho. Kuna mambo mengi ambayo yameongewa.
Vitengo vya usalama sasa wameelekezwa kushika doria eneo hilo huku uchunguzi ukiendelea.
Tutakuja kuangalia masongo, tuko na samba huko, tutaweza weka police post ile itasaidia chambo mambo kama ya mambo baya ikitendeka hapa, mambo ya pombe na pangi, ndio nini wadi yetu itakuwa mzuri.